إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الحق تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يقول الإمام الشافعي رحمه الله في كتابه الرسالة: فذكر الله الكتاب وذكر الحكمة، وقد سمعت من أهل العلم بالقرآن يقول: الحكمة هي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, fa amma khutbatuna al-yawm, amma khutba yetu ya leo tutaegemea maneno ya al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, يقول: السنة مثل سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها هلك. Sunna ni mfano wa jahazi la Nabiiullah Nuh, wale waliolipanda jahazi hilo waliokoka. Man rakibaha naja, kila aliyelipanda jahazi hilo aliokoka. Wa man takhallafa anha halak, na kila alioacha kupanda jahazi hilo aliangamia na akagharaki, yani akaangamia. Idhan ndugu zangu katika iman, fa khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo unwani yake najatul umma fi ta'dhimi sunna, kuokoka umma wa Kiislamu ni katika kuziadhimisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya, na kinyume chake wahalakuha, na kuangamia kwake, fi mukhalafati sunna, ni katika kuzikhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika kutueleza neema adhima aliyotupa sisi Waislamu, umma wa Kiislamu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Allah amewaneemesha waumini Waislamu, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, Wakati alipowatumilizia mtume anayetokamana na nafsi zao, ni mwanadamu kama wao, yatlu alaihim ayati, anayewasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume huyu anayewasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakkihim, na anayewatakasa wao kutokamana na ushirikina, kutokamana na maasi na tabia mbaya, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha wao kitabu na hikma, wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, hata kama hapo kale walikuwa katika upotevu wa wazi. Ndugu zangu katika iman, yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi kitabihi ar-risala, katika kuieleza aya au maana ya hikma asema fadhakara Allahu al-kitaba, Allah akataja kitabu yani Qur'an, wa dhakara al-hikma, na akataja hikma. Waqad sami'tu man athiqu bihi min ahli al-ilmi bil-Qur'an, na kwa hakika nilimsikia mtu ninayemwamini, mtu ninayeridhika naye katika wanawachuoni wa Qur'ani, yaqul, anasema alhikmatu hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hekima inayokusudiwa katika aya ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sunna ni jambo adhima, sunna ni jambo aziz. Na mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul fi hadith al-Irbad ibn Sariya as-Sulami radiyallahu anhu at-tawil, ambayo ni ndefu, wafihi, na ndani ya hadithi hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anawapa usia umma wake akawaambia masahaba wake, faman ya'ish minkum ba'di, atakayeishi miongoni mwenu baada yangu mimi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi zitakazojitokeza katika dini ya Allah. Bas hili nini? Suluhisho nini? Mtume akawapa suluhisho ummati wake, akasema fa alaikum bisunnati, ni juu yenu kulazimiana na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na shikamaneni na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongozwa, adhu alaiha bin nawajid, shikamaneni nazo kwa meno ya magego. Bimaana shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu kisawasawa. Adhu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yatakayozuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila uzushi katika dini ya Allah ni upotevu. Yaqulu al-Imam al-Baghawi rahimahullah, asema Imam al-Baghawi katika kusherehesha maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema fa amara biluzumi sunnatihi wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake huu amelazimisha kulazimiana na sunna yake na sunna ya makhalifa wake waongofu. Ndugu zangu, leo kuna baadhi ya watu wanachukulia sunna ni jambo dogo, sunna ni jambo la kawaida, na ndio utakuta hata watu wanapokaribishana katika baadhi ya karamu, utakuta baadhi ya watu ulitamka tamko hili, ikiwa mtu hataki kula amwambia basi kule sunna tu, sunna tu. Ndugu zangu, sunna ni jambo adhim. Nini maana ya sunna katika lugha? As-sunnatu fi al-lugha at-tariqatu mahmudatan kanat au madhmuma. Sunna katika lugha ya Waarabu ni njia, njia hiyo sawa inasifiwa au inakashifiwa. Wasunnatu fi sharia, na sunna katika sheria, ma uthira anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kila jambo lililonukuliwa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin au fi'lin, kutokamana na neno au kitendo, au taqririn, au uthibitisho, au sifatin khuluqiyatin, au sifa ya kimaumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au khuluqiyatin ya kitabia, au khalqiyya, au ya kimaumbile. As-sunnatu fi sharia, sunna katika sheria, ma uthira anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kila jambo lililonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, kutokamana na neno, au fi'lin, au kitendo, au taqririn, au uthibitisho, au sifatin khuluqiyatin, au sifa ya kitabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au khalqiyatin, au ya kimaumbile. Wasunnatu, na sunna vile vile, ma jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kile liliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-ilm, kutokamana na elimu, wal amal, na amal, wal huda, na uongofu. Ndugu zangu katika imani, sunna ni jambo adhim ambalo kila Muislamu atakiwa kuliadhimisha, kwa sababu kuokoka kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kuziadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najatul umma fi ta'dhimi sunna, kuokoka umma huu ni katika kuziadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala, wakati wa zama zake anawafahamisha watu wa zama zake na anawafahamisha Waislamu kwa ujumla daraja ya sunna. Yaqul wa antum ta'lamun, akiwaambia watu wake, na nyinyi munajua, aslahakumullah, akusuluhisheni nyinyi Allah, anna sunnata allati yajibu ittiba'uha, hakika ya sunna ambayo ni wajibu kuifata, wayuhmadu ahluha, na wanasifiwa watu wake, wayudhammu man khalafaha, na anakashifiwa mwenye kuikhalifu sunna hiyo. Hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, si nyingine isipokuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min umuri al-i'tiqad, ambayo inayotokamana na mambo ya kiitikadi, wasairi umuri diyanat, na mambo yote ya kidini. Wayurafu dhalika, na sunna hujulikana bimaarifati ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzitambua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, athabitati anhu, zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwalihi wa af'alihi, kutokamana na maneno yake na vitendo vyake, wa kulli ma tarakahu min qawlin wa fi'l, na kile aliyoliacha kutokamana na neno na kitendo. Thumma ma jaa ani sabiqin, kisha yale yaliyokuja kutokamana na wale waliotangulia, as-sahaba wattabi'in lahum biihsan, na wale waliowafuata wao kwa wema, yani wanafunzi wa masahaba ambao ni tabi'un au at-tabi'in. Hiyo ndiyo sunna, ndiyo al-Imam au al-Sheikh Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah anawafahamisha Waislamu ya kwamba sunna ambayo ni wajibu kuifata, wayuhmadu ahluha, na wanasifiwa watu wake, wayudhammu man khalafaha, na anakashifiwa mwenye kuikhalifu, si sunna nyingine, hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokusanya min umuri al-i'tiqad, kutokamana na mambo ya itikadi, wasairi umuri diyanat, na mambo yote katika dini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، نجاة الأمة في تعظيم السنة. Kuokoka kwa umma wa Kiislamu ni katika kuziadhimisha sunna za mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa halakuha, na kuangamia kwake, fi mukhalafati sunna, ni katika kuzikhalifu sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, as-sunna hiya masdaru thani ba'da al-Qur'an. Sunna ni msingi wa pili baada ya Qur'an. Yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, hakika yetu sisi tumeteremsha dhikr na hakika yetu sisi tutahifadhi. Wadhikru al-Qur'anul Karim, dhikr ni Qur'ani takatifu, wa sunnatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah ametakaffal kuvihifadhi viwili hivi kwa sababu ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumzi kutokamana na utashi wa nafsi yake, bali analolizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan as-sunna ni wahi kama vile Qur'ani ilivyokuwa ni wahi. Wa fi hadithi ma rawahu Abu Dawud wa ghayruhu yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ala inni u'titu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fahamuni, jueni na kutanabai, inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ah, mimi nimepewa Qur'an na mfano wa Qur'an, ay as-sunna, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume aendelea kusema, asema, ala yushiku rajulun shab'ana ala arikatihi yaqul alaykum bilquran fama wajadtum fihi min halalin faahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu inma harrama rasulullah kama harrama Allah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahamuni, yushiku rajulun shab'ana ala arikatihi, ukurubia mtu aliyeshiba juu ya kochi lake akawa ni mwenye kusema alaikum bilquran, ni juu yenu mshikamane na Qur'an, fama wajadtum fihi min halalin faahilluhu, basi mtakalolipata ndani yake la halali lihalalisheni, wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu, na mtakalolipata la haramu ndani yake liharamisheni. Inna ma harrama rasulullah kama harrama Allah, hakika analoliharamisha mtume wa Allah ni kama aliloliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, maneno haya yanatufahamisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitabiri hili kundi la Alqur'aniyya, kundi la Alqur'aniyya ambao wanadai kwa ndimi zao kinyume na matendo yao ya kwamba wao wanafata Qur'ani peke yake, sunna hawazihitaji. Na kuna baadhi ya watu vile vile wanachukua baadhi ya sunna na baadhi ya sunna wanazitupa na kuzipiga kwenye kuta. Ndugu zangu, sunna ni jambo adhim ambalo sisi Waislamu twatakiwa kushikamana nalo, na Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha katika hilo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu, analo kupeni mtume shikamaneni nalo, wama nahakum anhu fantahu, na analo wakatazeni basi jiepusheni nalo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makamio makali kwa yoyote ambaye atakaye khalifu sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiposa tuliposema kuokoka kwa umma huu ni katika kuziadhimisha sunna, na katika kuangamia umma huu Ni kule katika kuzikhalifu sunna. Allah subhanahu wa ta'ala atoa makamio makali kwa mwenye kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni wangapi ambao kwamba wameingia katika fitna hiyo ya kuzikhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, tutatoa nasaha na tutatoa tahadhari kwa maduati ambao kwamba ni wapotevu, wapotoshaji, wanaozungumza katika mitandao mbalimbali. Muislamu, si kila mtu anafaa kumsikiliza katika masala ya dini yake. Dini hii ni amana. Dini hii tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiposa tunapoingia katika makaburi yetu, miongoni mwa maswali tutakayokwenda kuulizwa ni kuhusiana na dini yetu. Idhan si kila mmoja mwenye kumsikiliza, bal Muislamu atakiwa kuhifadhi dini yake na kuangalia watu wa haki ndio wanaofaa kusikilizwa. Leo utakuta katika mitandao wapotoshaji wanazungumza maneno ya kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuswali swala ya tarawih. Wal iyadhu billah, subhanallah, hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasalisha masahaba wake swala ya tarawih? Ahlul bid'ah wal ahwa wanapenda kuwakanganya watu katika dini yao, na ikiwa wewe ni mchache wa ilmu utakwenda na maji. Tutatakiwa ndugu zangu katika iman tujilazimu kuwasikiliza maduati wa haq, maduati wanaolingania kwenye haq. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makamio makali, asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale wanaokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu yumizaa. Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah asema falyahdhar, atahadhari, walyakhsha, na aogope, man khalafa shari'ata ar-rasul, mwenye kuikhalifu sheria ya Mtume, batinan wa dhahira, kwa undani na kwa uwazi, an tusibahum fitna, isije ikawapata wao fitna, ay fi qulubihim, katika nyoyo zao, min kufrin, kutokamana na ukafiri, au nifaq, au nafiq, au bid'ah, au yusibahum adhabun alim, ay fi dunya, au ikawapata wao adhabu yumizao katika dunia, biqatlin, kwa kuuawa, au haddin, au kwa kusimamishiwa had, au habsin, au kwa kufungwa, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Idhan ndugu zangu katika imani, tutahadhari na maduati wapotofu wanaowalingania watu katika milango ya Jahannam. Na khutba yetu ya leo ni muqaddima, ni utangulizi, na insha Allah wal hadithu baqiya fi al khutbati al qadima insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.